Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi inafahamika kama Mr. Eagle 8. Niruhusu niweze kukushukuru iwe mpenzi mtazamaji kwa ile support ambayo mumeweza kutupea pamoja na yale mapenzi ambayo mnazidi kutuonyesha kila kukicha. Tafadhali kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, zidi kulike video, zidi kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Karibu nikupashe na kuweza kukumegea yale ambayo yamejiri. Nothing is working in this fake regime of William Samoei Arap Ruto. Hamna kitu chochote kile ambacho wanakifanya kinafanya kazi katika huu utawala wa Rais William Ruto. Kila hatua ambayo William Ruto anajaribu kumuiga UHURU KENYATTA ina backfire. Kila hatua ambayo William Ruto anajaribu kuleta ili kuweza kuongoza jinsi ambavyo inamfurahisha inagonga mwamba. William Ruto amejaribu kumuiga UHURU KENYATTA jinsi ambavyo alikuwa anachapa kazi, lakini kule kuiga kwake kumejaribu kugonga mwamba. Mbona nazungumza hivi mpenzi mtazamaji? Hatua ya Rais William Ruto kuweza kuagiza kwamba viwanda vya kuunda pombe, vinywaji vya makali hapa nchini kuweza kufungwa vimeweza kugonga mwamba, kwani Wakenya wameweza kumsomea kwenye mitandao ya kijamii. Hatua ya William Ruto kuweza kuagiza viwanda kuweza kufungwa vimeweza ama ile hatua imeweza kugonga mwamba kivipi? Bwana Ruto mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 serikali yake iliweza kuagiza kwamba makampuni yote hapa nchini ambayo yanauza pombe yafungwe, si ndio? Na kipindi cha kampeni hapo nyuma waliweza kumkashifu UHURU KENYATTA kwa kuweza kufunga makampuni ya kuunda pombe hapa nchini kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba ni kuua ajira kwa vijana hapa nchini. Mnamo mwaka 2022 pamoja na 21, Rais mstaafu UHURU KENYATTA alikuwa kwenye harakati za kuweza kuhakikisha kwamba anamaliza unywaji wa pombe hapa nchini. UHURU KENYATTA alikuwa mbioni kuweza kuhakikisha kwamba angalau anapunguza unywaji wa pombe hapa nchini, na sote tunaelewa kwamba kipindi ambapo taifa linazamia kwenye unywaji wa pombe, unapata kwamba kazi inapungua. Wale vijana ambao walikuwa wanapaswa kuweza kufanya kazi, kuweza kutoa tax kuelekea kwa serikali, hawafanyi kazi. Haya, unakuta kwamba vijana wanakunywa pombe, wanasahau majukumu ya kifamilia kule nyumbani. UHURU KENYATTA akaweza kuona kwamba ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele, akaamua kufunga makampuni ambayo yanaunda pombe. Makampuni 26 ikiwemo Keroche Breweries ya seneta wa kaunti ya Nakuru ambaye anaitwa nani yule? Tabitha Karanja, I think, kama sijaweza kukosea. Kipindi ambapo UHURU KENYATTA aliweza kufunga yale makampuni 26 ya kuweza kuunda pombe hapa nchini pamoja na vinywaji, mambo yalichacha. Kwenye kampeni mambo yaliwaka. UHURU KENYATTA alikuwa sasa ndiye ajenda kuu ya muungano wa Tangatanga ambao ulikuwa unaongozwa na William Samoei Arap Ruto. Kila mahali ambapo walikuwa wanaenda, walikuwa wanasema kwamba kampuni ya Keroche yake Tabitha Karanja pamoja na makampuni mengine ambayo yalikuwa yamefungwa na UHURU KENYATTA, eti kwamba yalikuwa yanalengwa kisiasa kwa sababu wale ambao makampuni yale yaliweza ama wale wamiliki wa yale makampuni ambayo yaliweza kufungwa walikuwa wamekataa kujiunga na muungano wa Azimio. Sote tunaelewa kina Tabitha Karanja, seneta wa kaunti ya Nakuru walikuwa ndani ya muungano wa UDA. So walikuwa wanasema kwamba UHURU KENYATTA alikuwa anatumia what we call witch hunting hawa wenyeji wa makampuni haya 26 kuweza kuwatishia waingie ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini baada ya William Ruto kuweza kuingia mamlakani, akaweza kufungua zile kampuni ambazo zilikuwa zimefungwa na UHURU KENYATTA. Cha kushangaza, hii leo tarehe 5 mwezi ni wa 4 mwaka 2024, William Ruto ameweza kuyafunga yale makampuni ambayo aliweza kuyafungua, ambayo yalikuwa yamefungwa awali na UHURU KENYATTA. UHURU KENYATTA akiwa na nia ya kuweza kupunguza unywaji wa pombe hapa nchini. Ukitaka kuamini kile ambacho nazungumza eti kwamba William Ruto alikuwa anampiga UHURU KENYATTA vita kipindi cha kampeni kwa kuweza kufunga kampuni 6 za uundwaji wa pombe hapa nchini, sikiliza hii kanda.
Well, still on the campaign trail, and the Kenya Kwanza Alliance today held a series of separate rallies across the country. Deputy President William Ruto, while in Kisii County, castigated government agencies of frustrating the Keroche Breweries, terming the closure of the company as a witch hunt. Elsewhere, Ruto's running mate Rigathi Gachagua led the campaigns in Kiambu County, calling on the electorate to rally behind their candidature. Sydney Chazima has been keeping an eye on the Kenya Kwanza campaign trail.
Aiming for a spirited sprint towards the August polls, the Kenya Kwanza Alliance today marshaled the hunt for votes on two fronts, Kisii and Kiambu counties. DP Ruto's running mate Rigathi Gachagua led troops in Kiambu County in an attempt to counter the Chama offensive from Azimio's Martha Karua in the Mount Kenya region, with leaders on that campaign trail revisiting the infamous Yangu Kumi na ya Ruto Kumi promise by President UHURU KENYATTA.
Tuliambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta kabla hajaenda upande wa kuzimia, akatuambia miaka yake ni 10 na ya William Ruto ni sisi. Tumesema hapa kwetu Kiambu hatuuziwi uoga. Sisi tutasimama nyuma ya William Samoei Ruto.
Rigathi also took a swipe at Interior PS Karanja Kibicho over the issue of police reforms.
Ningetaka kumwambia Karanja Kibicho, nimesikia jana ukilalamika ati mimi nachochea officers ya polisi. Hao polisi ni watu wamesoma na ni Wakenya na wanaelewa. Kusema hajapata mshahara miaka 10 sio uchochezi. Kusema unaishi kwa manyumba baya sio uchochezi. Wewe na Matiang'i mmetumia hao polisi vibaya miaka 10.
Suneka mjambo.
In Kisii County, DP Ruto hit the trail alongside his Kenya Kwanza co-principals. Ruto castigated the Kenya Revenue Authority for crippling businesses over tax evasion allegations, allegations he claims are politically instigated.
Ati makosa ya mama wa Keroche ni kwa sababu yeye amekataa kwenda Azimio. Mimi nataka niwaambie hawa watu, siku zenu zinahesabika. Hiyo kampuni ya Keroche hamuwezi kufunga kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Hiyo ni siasa duni. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, these people are anti-business.
This coming just a day after operations at Keroche Breweries were once again halted by the taxman.
Tunaelewana?
The debate over Nairobi gubernatorial candidate Johnson Sakaja's degree did not escape the attention of Kenya Kwanza troops, with Ford Kenya's Moses Wetangula appearing to side with Sakaja.
Hamwezi kuanza kupiga simu kwa taasisi mbalimbali kwa nchi jirani kuuliza kama certificates za watu ziko genuine ama hapana. Leave the organs of government that have employed to do that job to do that job.
Uchumi kwanza.
ANC's Musalia Mudavadi hit out at the handshake partners, blaming them for the rise in the cost of living. Just yesterday, the price of fuel rose by 9 shillings per litre.
Sasa mchana mmoja anaongeza bei ya unga na usiku mwingine anaongeza bei ya petroli, mwingine anaongeza mafuta ya kupika na mwingine anaongeza bei ya sukari. Wanajiita co-president.
Kitendawili anawezana na huyu hasla kweli mkiona?
Kenya Kwanza's two-front campaign in Kisii and Kiambu counties continues tomorrow.
Sydney Chazima.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza hii kanda courtesy of NTV hapa nchini. Cha kushangaza, yale makampuni ambayo yaliweza kufungwa na UHURU KENYATTA, kisha William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, kitu cha kwanza ambacho aliweza kukifanya ni kufungua yale makampuni yaweze kufanya kazi, kwa kile ambacho alikuwa anasema kwamba UHURU KENYATTA alikuwa anapiga vita yale makampuni 26. Hii leo tarehe 5 William Ruto ameweza kuyafunga hayo makampuni vile vile. Jinsi ambavyo unaona hapo hivyo, taarifa ambazo ziliweza kutolewa na kituo cha NTV ziliweza kusema kwamba Keroche Breweries and London Distillers among 24 companies whose licenses for manufacturing second generation alcohol remain suspended pending standing compliance, government says. Yani, unaona ile kampuni ya Keroche ambayo William Ruto aliweza kutumia kama example kipindi cha kampeni kuweza kusema kwamba UHURU KENYATTA alikuwa na target Keroche kwa sababu mwenye Keroche alikataa kujiunga na Azimio. Sasa hivi ameweza kufunga hiyo kampuni. Kitu hichi kimeweza kumfanya mtu ambaye ni wa karibu wake UHURU KENYATTA mwenye anaitwa Pauline Njoroge kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuandika hivi: 26 distillers were suspended under Uhuru's regime. UDA politicians opposed the move, using all manner of propaganda against the former president. As soon as they came into power, they reopened them. Glad to see we are now all on the same page. Uhuru was right. Huyu Pauline Njoroge anatuambia kwamba UHURU KENYATTA aliweza kufunga makampuni 26 kwa kile ambacho mtu ambaye anaitwa kwa kile ambacho UHURU KENYATTA alisema kwamba taifa ambalo linakunywa pombe haliwezi likasonga mbele kihatua. William Ruto akasema kwamba ukifunga yale makampuni ambayo yanaunda pombe, kitu cha kwanza unaua ajira, kitu cha pili unaua yale makampuni, na kitu cha tatu akaweza kutuambia kwamba Uhuru was targeting those people who refused to join Azimio. What I'm asking is this: mbona ameweza kufunga Keroche Breweries ambayo mwenye Keroche Breweries Tabitha Karanja yuko ndani ya serikali ya UDA? Is William Ruto now targeting Keroche Breweries because they are in Kenya Kwanza regime? Because kile kipindi aliweza kutuambia kwamba Keroche Breweries iliweza kufungwa kwa sababu ilikuwa inaunga William Ruto mkono. Of course, William Ruto wako kwenye mbio za kuweza kupiga vita unywaji wa pombe. Hilo hatujaweza kukataa. Pombe nayo inafaa kupunguzwa hapa nchini ili wazee akina baba waweze kutekeleza majukumu ya kifamilia. Lakini kipindi cha kampeni waliweza kutumia propaganda kuweza kuwafanya wananchi kumchukia UHURU KENYATTA bure, eti kwamba alikuwa anafunga makampuni ya Wakikuyu. And in fact, I saw a certain man from Mount Kenya early 2022, kipindi ambapo William Ruto aliweza kuingia mamlakani na kuweza kufungua haya makampuni. Huyu mwanaume aliweza kuingia kwenye mitandao yake ya kijamii na akaweza kuposti kwamba UHURU KENYATTA alikuwa anataka kuua makampuni ya Wakikuyu, so William Ruto ameweza kufungua yale makampuni ambayo ni ya kuuza pombe, meaning William Ruto meant good to Kikuyus. Huyu Mkikuyu akaweza kuposti hivi kipindi cha William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, aliweza kuposti hivi: "Good news, William Ruto proves that he is good for our business interest," yaani Mount Kenya business interest. Sikiliza, 26 alcohol companies including Thika based Africa Spirit Limited owned by business Humphrey Kariuki, Mount Kenya Breweries Limited, Rift Valley Brewery Company and Wananchi Breweries, which were shut down during Uhuru era, have reopened under Mr. William Ruto's leadership. Wakikuyu, sikiliza, Wakikuyu freedom is here. Sio mimi nimeandika hayo. Ukiweza kuangalia hapo, huyu mwenye anaitwa Weston Wanjohi aliweza kupost hii picha ama aliweza kupost hii post mnamo Novemba tarehe 2, 2022. Miaka miwili baadaye William Ruto ameweza kufunga. So William Ruto ameweza kufunga, anataka kuua makampuni ya Wakikuyu ama vipi? Okay. Kuna mtu mwingine mwenye anaitwa Gloria Oruoba, naye 2022 September 21st aliweza kuandika hivi: "It was a productive daily indeed. I'm learning a lot. Thank you, Senator Tabitha Karanja, for the invitation to Keroche Breweries. His Excellency William Ruto Samoei government will ensure that cottage industries, local production and manufacturing will be promoted. Keroche Breweries employs up to 550 direct employees. There has to be a better way to settle tax-related issues and not resort to closure of businesses. We must create employment and boost our economy by supporting local products. Good night, Team Glow." Nasikia walikuwa na msifu William Ruto, ho sasa William Ruto is the person who meant good for Kenyans. Ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika? Walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ana witch hunt, alikuwa anawapiga vita wale ambao walikuwa wanafanya nini, wale ambao walikuwa wamekataa kujiunga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya sasa hivi makampuni haya yameweza kufungwa? Na cha kushangaza, kipindi cha kampeni Uhuru Kenyatta aliweza kufunga makampuni 26. Sasa hivi William Ruto ameweza kufunga makampuni 24. So makampuni mawili ya kuunda pombe yameenda wapi? Kumaanisha ni ya watu ambao wako kwenye serikali hii. So between Uhuru Kenyatta na William Ruto ni mtu mgani ambaye yuko na akili? Sema nasi, narejea kwa mengi.